Angel, kuliko ni mbona unaingia ndani kwangu bila kubisha? Vipi, una shida yoyote ile nikusaidie?
Kwani kuna shida mimi kuingia ndani kwako bila hodi?
Angel, lakini si unajua kabisa huko ndani kwangu na nina mke nimeoa.
Ndio nalitambua hilo. Alafu pia kwani huyo mke wako ananizidi mimi nini? Hmm? Sikia, usipaniki wala usiwe hivyo. Mimi nimekuja hapa.
Huwezi kuongea bila kufanya vitendo mpaka unishike ndio uongee.
Kwani kuna shida jamani?
Anyway, nakupa dakika 2. Ongea utoke nje.
Okay. Kuna kitu nataka nikwambie. Yaani sio siri, nimeshindwa kulivumilia hili. Na nimeona hapa ndo muda fasaha wa kukwambia hili. Unajua nini? Mimi nakupenda.
Angel. Yaani kung'ata maneno kwako kote ndio unakuja kuongea upuzi kama huu.
Asa mbona una paniki?
Lakini Angel, kumbuka mimi ni kama kaka yako. Haupaswi kuongea upuzi kama huu mbele yangu.
Umesema kama kakaangu, lakini bado hujawa kakaangu. Nikubalie basi.
Angel, kwa taarifa yako, siko tayari kabisa kupoteza kazi yangu, maana ndo kila kitu katika maisha yangu. Familia yangu inanitegemea. Hivyo siwezi kufanya upuzi wowote na wewe.
Sasa kinachokufanya upaniki ni nini? Eh? Alafu tambua, humu nipo ndani kwako. Naweza kuvua nguo na nikapiga kelele kuwa unanibaka. Tatizo tayari. Kwa hiyo bora ukanikubalia tu yakaisha. Nakupenda eti.
Okay, Angel. Nimekubali kufanya unachotaka, lakini iwe mara moja tu.
Kweli.
Shh.
Ndugu wangu, nini shida? Mbona nyanya ueleweki?
Dada, shauri nisome. Nipo usia mwingi sana. Lakini ushauri wako, usia wako, pengine hapa inaweza ikawa mwisho.
Nilikushauri nikakupa wasia, ndo mwisho wake. Unamaanisha nini? Sikuelewi Angel. Okay, kuna shida? Kuna nini sasa? Mbona sikuelewi?
Dada,
Mimi dadako ndio.
masomo yangu hapa huenda ndo mwisho.
Mwisho wako wa shule, yani unazidi kunivuruga akili. Mwisho wako kivipi wakati ndo umeanza kabisa form 2? Bado madarasa hayo?
Nilipopata kufukuzwa shule, nilitafuta shule nyingine nikaenda. Sasa dada,
Unataka kuacha shule? Shida ni nini sasa? Angel, mimi ni dada yako. Nadhani unalitambua hilo.
mamangu mimi nitamwelezaje?
Utanikwaza.
Mama Mama katumia gharama sana kunisomesha mimi.
Kuhusu gharama usijali. Yaani haya ya kuhusu. Hilo ni jukumu la mzazi kusomesha mtoto wake. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo. Ndio hilo.
Mimi nishamkosea mama.
Umemkosea nini?
Dada. Mimi.
Ukilia na mimi unaniuliza nini? Mimi nini? Si useme. Bora unieleze shida ni nini
Dada, mimi ni mjamzito.
Angel. Una mimba? Una mimba? Hivi unadhani mimba kwa mwanafunzi ni kitu simple, unatamka tu? Ona, mimi sitaki matani yako ujue. Nieleze una shida gani?
Dada, ulinishauri mengi.
Wewe ni mjamzito?
Dada, najuta.
Unaweka gani kwa wewe ni mjamzito? Eh?
Ndio.
Umepima? Eh? Alafu baada ya kupima
Na mimba kweli dada. Nisamehe dada.
unanieleza nini wewe? Wewe ni mjamzito? Eh? Angel,
Nitamwambia nini mama?
umesahau kuhusu masomo? Eh? Umesahau kila kitu. Umesahau shida za hapa nyumbani. Eh? Umesahau mama kiasi gani anatuhangaikia sisi, atusomeshe sisi watoto wake. Eh? Umesahau kila kitu. Mzazi anavyohangaika, twende shule, tule, malazi, uwazi. Hivyo mtoto una shida gani? Eh? Umenikosea sana Angel.
Dada, sijafanya makusudi.
Hivi hujawahi kukaa na kutafakari dada amefika mpaka chuo hajabeba, hajapata ujauzito? Unadhani mapenzi mimi siyajui? Vishawishi sikutani navyo.
Hapana dada, sio hivyo.
Umenikwaza, umenipa maumivu mazito ndani ya moyo wangu. Haya, ndoto zako, masomo yako, maisha yako, hujakaa na kufikiria hilo. Ushauri wangu ulikuwa unadhani mimi ushauri niliokuwa nakupatia? Okay. Maji yameshamwagika yazoleki tena. Na kukulaumu sio mwanzo wa kutatua matatizo haya yote. Nieleze, huo ujauzito ni wa nani?
Dada,
Ninavyokuuliza unijibu basi.
lakini usichukue maamuzi yote kwa ajili ya huyo mtu. Nakuomba dada.
Okay. Nakuahidi.
Ana makosa, makosa ni yangu mimi hapa.
Ana makosa, shakuharibia maisha yako. Hivyo mtoto una akili? Ana makosa, ameharibu ndoto zako, maisha yako, masomo yako. Ana makosa. Eh, ni mpenzi wako, ni mume wako. Nieleze ni nani?
Mimba ya Mpimbi.
What? Mpimbi huyu askari? Mpangaji? Enzo unamsingizia. Yule hawezi kufanya kitendo kama hii. Anajiheshimu yule. Yule sana mke.
Ndio.
Hajatambua wewe ni mwanafunzi. Na pia wewe ni mtoto mdogo.
Dada, makosa sio yake.
Makosa ni ya nani sasa?
Makosa ni yangu.
Kivipi makosa ni ya kwako?
Mimi hapa ndo mwenye makosa. Nakuomba usimwambie mama. Na pia usiamue lolote kwa ajili yake.
Mbona wewe mtoto mdogo na mambo makubwa mdogo wangu? Mapenzi hapo tu.
Mapenzi hayaishi. Ungevumilia ukamaliza shule. Kila kitu waga ni uvumilivu mdogo wangu.
Najuta dada.
Unajua hata kama ni hisia mdogo wangu, si ungezuia tu. Ni umri. Tuseme sasa ni stage unayopitia sasa hivi ndio imekufanya ufanye hilo. Okay. Okay mdogo wangu. Mimi nakuelewa. Na siwezi kukulaumu sana. Tulizaliwa tukiwa wawili, mimi na wewe. Wewe ni mdogo wangu. Sikiliza nikwambie. Siku hizi unakaa bila kujiamini. Na mimi nilikuwa nishakuona mdogo wangu. Kuwa makini mama sikugundue. Alafu kitu kingine, ondoa mawazo. Usije ukafanya tendo baya lolote lile.
Angel, kwa hiyo unaweza kuniambia umenogewa sasa? Kila muda unataka.
Si afadhali kunogewa. Hili sikukufanya. Imekuja kuzua matatizo. Hujui tu. Na mimba.
Angel, ni masikio yangu au naota? Una?
Na mimba.
Angel, unabeba mimba. Umesahau kama mimi nimeoa na mke? Umesahau cheo changu kazini Angel?
Sasa mimi nifanyeje? Nifanyeje? Na hapa dadangu anajua kila kitu. Hivi unafikiri kwamba mamangu akija kujua itakuweje?
Tena kwa mtu ambaye hapaswi kabisa kujua lolote kinachoendelea ni mama yako. Mama yako akijua hili, utaharibu kila kitu.
Sasa mimi nifanyeje? Mimi nifanyeje?
Muda nifikirie, nijue ni namna gani ya kufanya juu ya hili. Nifikirie tutafanyaje juu ya hili.
Muda tena wa nini? Kama unaweza kunisababisha matatizo.
Angel, hata mimi sipendi. Sitaki upate mimba ambaye haina baba. I will be responsible on this, please.
Unamaanisha nini? Kwani wewe sio baba? Au unataka nini?
Angel, lakini kumbuka wewe bado mwanafunzi. Vinginevyo nitaikosa kazi yangu. Utashindwa kuendelea na masomo yako.
Bora mimi niteketee uponyeshe kazi yako.
Angel, sio hivyo.
Mama.
Be.
Kumbe uko hapa?
Nipo hapa naosha vyombo. Naona umelala tu, si una shida gani? Unaumwa?
Sasa unajua mama jamani, kujisoma jisoma hapa kunachoka.
Asante. Mama, hivi unamuonaje Anjo siku hizi?
Anje mimi namuona kawaida tu. Amekuwa na kiburi. Au anakudharau siku hizi?
Anidharau, ila kuna shida, kuna tatizo alilonalo.
Tatizo? Tatizo gani hilo?
Hilo jambo ni kuhusu Anje. Anje ni mjamzito.
Anje mjamzito? Mwanangu mimi? Huyu mdogo wako? Wewe umejuaje kama ni mjamzito? Una uhakika gani yani?
Siwezi kukudanganya, wewe ni mzazi wangu. Ndio maana nimetoka huko nikaja kueleza hili jambo. Sikutaka nikae nalo moyoni. Anje ni mjamzito.
Wewe umempima? Hivi nyie watoto
Ndio maana siku hizo namuona aje, yaani hajiamini, anakaa kwa mashaka.
niwaleeje ili mnielewe? Mbona mnakuwa mna tabia za ajabu hivi? Eh?
Mama, tunaomba tusamehe.
Ili ni la kusamehe? Na wahangaikia hivi kweli mna wewe mwenyewe hivi wewe ulishindwa kumshauri mdogo wako kweli? Yaani kweli kila siku nalala mdogo wako unashindwa kumshauri? Eh?
Mama, tusamehe.
Unataka niwasamee kwa hili?
Najua sana umeonea huruma.
Kwa upuuzi aliofanya mdogo wako hivi na hebu nenda kamuite huyo Angel umlete hapa. Na aje anieleze ni yani anachokosa hapa, mnachokosa hapa ninyi ni nini? Eh? Mnakosa nini? Kila kitu nawapatia. Fanya haraka kanitie. Watoto sijui niwalee vipi. Hivi mimi niwalee vipi jamani?
Karibu Angela.
Asante. Nimekuja hapa, kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie tu maana mimi si nimekaa hapa muda wote nakusikiliza. Wewe niambie tu kwa huru.
Sidhani utanichukuliaje, utanionaje, sijui.
Hivi kweli uwe na kitu cha kuniambia mimi afu useme nitakuelewaje? Unajua Angela una methali nyingi sana, yani misamiati mingi.
Imani utaniona ni mtu wa ajabu sana.
Angela, yaani unazunguka, unahangaika huko na huko, kuna tatizo gani?
Utanielewa tu.
Basi ongea nikuelewe.
Naumia sana, sijui nianzie wapi.
Basi pole, hebu anzia hapo ambapo unatakiwa kuanzia. Mimi ni kama rafiki yako.
Sijui ni mwanamke wa staili gani. Sielewi ili utalibebaje. Kwa sasa huwezi nielewa.
Lakini nitakuelewa. Unajua mpaka sasa hivi unaniweka tu kwenye fumbo, yaani hata sielewi. Sijui una shida gani, una tatizo gani. Na sio kawaida wewe kuongea na mimi hivi.
Kwani nimefanya yote haya? Najuta.
Hebu acha kuzunguka. Niambie tatizo nini?
Wewe ni kama dada yangu.
Ndiyo, mimi ni dada yako.
Pengine tamaa zangu tu. Samehe sana.
Mimi sasa nikakusamea bila kujua kwamba kuna tatizo gani, na kusamea na kusamea nini. Na mimi na wewe hatujaita kugombana.
Ndio natambua. Mimi na wewe tuna ugomvi. Lakini mimi
Nasikiliza mdogo wangu, sawa? Kama umekuja hapa kwa ajili ya kuongea na mimi, basi ongea na mimi.
Acha basi kulia Angela, niambie. Unajua mimi ni rafiki yako siku zote. Hebu niambie. Mara nyingi mbona unaniambia kila kitu? Unataka wote tuanze kulia hapa afu nani atakayemwambia mwenzie?
Nimekosea eti.
Hebu niambie kwanza tatizo ni nini? Yaani usianze kulia bila kuniambia tatizo ni nini. Mimi nakuwa sikuelewi.
Utanielewa kweli?
Ndiyo, nitakuelewa.
Mimi na ujauzito wa mume wako.
Unaniambia nini wewe? Hivi wewe. Angela, unajua sipendi matani na vitu vyangu. Fanya vitu vyote na matani na mume wangu acha. Unajua kuniambia habari za mimba, mume wangu anaweza kutembea na wewe? Hivi wewe. Una nini?
Na mimba ya mume wako. Sawa, naelewa kwamba huwezi kuniamini. Mimi na mimba kweli ya mume wako.
Angela, ujauzito wa mume wangu mimi. Si kweli. Haiwezi. Haiwezi kuwa kweli. Mume wangu hawezi kumpatia ujauzito mtu yoyote isipokuwa mimi mke wake. Hamna, hawezi mume wangu.
Hayo yote ni makosa yangu mimi hapa.
Angela, hivi kwanza umetumwa wewe mtoto? Yaani unatoka kote kule ndio watu wamekaa na mimi hapa najua una kitu cha maana cha kuniambia, kumbe una upuzi kama huo.
Samahani dada yangu.
Kwa hiyo umeenda kutembea na mume wangu mimi.
Mpaka sasa mimi najuta.
Unajuta.
Mimi najua kwako mimi ni mkosaji. Naelewa mimi ni mkosaji. Nimekuja hapa kuja kuomba msamaha. Nisamehe.
Angela, lakini niambie sio kweli. Jaribu basi kuniambia. Niambie hii sio kweli, mume wangu hawezi kufanya hivi. Lakini Angela, kama umeweza kunifuata na kuniambia habari za ujauzito, unashinda nini kunifuata kipindi ambacho mume wangu amekutongoza wewe?
Hajui kunitongoza.
Unajua samani wewe.
Yote nimesababisha mimi.
Aha.
Wala mume wako hana kosa lolote. Ana.
Nini wewe?
Najuta.
Unajutia. Unajutia baada ya kutembea na mume wangu mimi.
Sikujua kama yanaweza kutokea yote haya mimi. Kutambua.
Umetambua sasa? Nakuuliza, umetambua sasa?
Nisamehe, nikotambua makosa yangu. Dadangu nisamehe.
Nimekusamehe, toka ndani mwangu.
Lakini mimi
Nimesema toka ndani mwangu. Si umeshamaliza kunielezea?
hapana dada. Sawa, shamaliza kuelezea sawa, lakini eti una msamaha wako. Msamaha wako ndio kila kitu kwangu.
Okay. Nimekusamehe, ondoka.
Sawa, unisamehe. Lakini nisaidie. Nimekuwa nataka kutoa mimba yangu mimi.
Wewe ni chizi. Ujauzito wa kwako unanihusu nini mimi?
Dada, umeshanisamehe. Kwani usinisaidie? Upo tayari maisha yangu yawe hatarini? Na wakati mtu kunisaidia upo.
Angela. Ebu. Angela, hebu niambie. Mume wangu anataka kufanya nini?
Asema hawezi kulea hii mimba, ila anataka kuitoa. Na unaelewa pengine maisha yangu yanaweza kuwa hatarini. Nisaidie.
Nisaidie, mweleweshe basi.
Sawa. Naomba nisikilize kitu kimoja, sawa? Naomba unisaidie kitu. Kwanza kabisa, naomba usimwambie mtu yoyote habari hizi. Yaani naomba usimwambie mtu yoyote. Hii ni kwa ajili ya mume wangu.
Lakini dadangu mimi anajua. Pia sitamani mume wako aingie kwenye matatizo. Sihitaji kabisa jambo lolote bali mkute.
Okay, sawa. Sawa. Sawa, sawa. Tuseme nimekubali.
Najua naumia sana.
Sawa, naamini anajua dada yako tu, si ndio? Sawa. Naomba asijue mtu yoyote yule tofauti na hao ambao unajua sasa hivi. Lakini pia naomba ukae ukijua kwamba ninakuchukia na sitoka nikakupenda. La pili,
Hapana.
naomba kila kitu wewe unaniambia, usinifiche hata kimoja. Naomba wewe mwazi kwangu. Lakini la tatu na la mwisho, naomba utoke ndani mwangu.
Toka urudi safarini umekuwa tofauti sana. Na mbaya zaidi, leo toka tuamke asubuhi hata kusalimiana. Unaweza kuniambia ni kitu gani kinakusibu?
Hujui? Yaani hujui kabisa kinachonisibu, si ndio? Ulitaka nikuchekee? Ulitaka nikupigie kabisa na makofi? Mume wangu, kwani umenizalilisha? Kwani umenivua nguo? Kuna hata siku moja ushai kuniambia unahitaji mtoto ndani? Tushakaa tukaongelea swala la mtoto nikakataa kuzaa. Wewe sio kunifanyia hivi mimi. Mimi siwezi kukupatia mtoto.
Mke wangu, sikuelewi.
Unielewe.
Unazidi kuniweka kwenye fumbo.
Unielewe. Nakuweka kwenye fumbo. Mume wangu, nataka uniambie wewe mwenyewe kwa mdomo wako na usinifiche chochote. Naomba uniambie ukweli. Unahusika vipi na ujauzito wa mtoto kwenye nyumba?
Mke wangu, hizi habari umezichukua wapi? Eh? Hizi taarifa una uhakika nazo au ni taarifa za kuambiwa tu?
Mimi naweza nikaja na taarifa za kuambiwa hapa. Nimekuuliza. Unahusika vipi na ujauzito alionao Angel? Nahitaji unipe ukweli.
Mke wangu, ni maneno ya kichonganishi tu hayo.
Kichonganishi. Hivi mume wangu, yule binti anaweza katoka kule kote kunifuata mimi kuniambia kitu cha uongo? Ogopi? Hauhisi kama kuna jela? Isitoshe Yule ni mwanafunzi. Alafu bado mume wangu ambavyo hauna ubinadamu, hauna utu hata kidogo. Wewe kumwambia mtu ujauzito.
Hapana mke wangu, siwezi kufanya ujinga kama huo.
Unatia aibu sana. Wewe ni askari, lakini umeenda kujivua nguo. Umejizalilisha mume wangu.
Hakuna ukweli wowote ndani yake mke wangu. Sangita. Utaishi na maneno ya kuambiwa mpaka lini? Haya unayoongea mimi hata sijui umeyatoa wapi.
Hakuna ambacho sichokijua mume wangu. Kila kitu unakijua. Ni vile tu unaamua kunifanya mimi kama mjinga. Unaamua kunifanya mimi kama taila hapa nimekaa ndani na kusikiliza wewe. Hauelewi chochote. Mume wangu unatia kinya.
Hakuna mwingine wa kushinda wanachama. Nalekudaya mwiluwane uikale mpola mama usonge vose vazunayo na heshima yako votolwa, na heshima yako votolwa, na heshima yako votolwa, na heshima yako votolwa, na heshima yako votolwa. Karibu baba.
Mama.
Karibu mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Bi Karunde, nazisikia nyimbo zako.
Unajua mimi nilikuwa napenda sana kuimba. Enzi zangu nilikuwa napenda sana kuimba mwanangu.
Yaani natamani muda wote nishinde na wewe niwe nasikiliza nyimbo kama hizo.
Karibu.
Asante. Za hapa mama.
Karibu sana. Nzuri mwanangu.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Mama, nimekuja.
Mwanangu. Hali tete. Hali tete. Huyu mtoto leo siku ya pili hajazinduka bado.
Bi Karunde. Kama unahitaji pesa nikuongezee. Bi Karunde, pesa mimi nitakuongezea. Pesa kwangu mimi sio tatizo.
Sawa mwanangu, mimi nilitaka nikusubiri ili tuje tuanze mawazo mapya, tunafanyaje? Mimi niliona labda bora zaidi ungechukua huyu mtu peleka hospitali.
Bi Karunde, tumpeleke hospitali? Tukumpeleka hospitali kila kitu kitakuwa kinagaubaga. Yaani ndo nitaharibu kabisa kila kitu, nitavuruga. Nitapoteza kila kitu, nitapoteza kazi yangu, nitapoteza familia yangu. Bi Karunde, jamii itanichukuliaje mimi? Nakutegemea mama yangu. Bi Karunde, najua katika hili hutaniangusha. Ninachokihitaji mimi ni binti tu awe salama. Kile kiumbe wenye ofoa tu.
Sasa nimebakiza njia hii. Uniombee ili tufanikishe. Na katika hii iliyobaki, hii njia ya kuwa sifiri, nadhani tutafaulu tu mwanangu. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu. Tuombe. Yaani tukifeli hapa sasa, itabidi uchukue mzoga wako.
Bi Karunde.
Itabidi uchukue mzoga wako. Sitakuwa na jinsi. Uje uchukue mzoga wako baba.
Bi Karunde, nakutegemea. Usiniangushe katika hili.
Basi mwanangu, imetosha.
Nakuaminia.
Nitakusaidia. Nitakusaidia. Usijali. Na nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, sijawahi. Angalia mimi hapa, hii kazi ni kazi yangu tangu wanangu wamesoma. Mume wangu amefariki, lakini kaniacha na maisha yangu. Angalia tu jengo yangu. Wala usijali.
Naamini kila kitu kitaenda sawa. Nakuaminia Bi Karunde.
Asante.
Acha mimi niende nikaendelee na kazi zangu.
Basi mimi nikutakie tu kazi njema. Na mimi uniache nianze kuhangaika ile tatizo.
Nitakupigia simu usijali. Yaani kama lisali moja hivi au saa 1:30. Jibu utakuwa umeshalipata.
Haya mama, kwa heri.
Asante. Se, kazi ni ngumu. Pesa tunazitaka, lakini kazi ni ngumu. Ngoja tu nifanyeje sasa?
Naona toka umekuja sioni furaha yako. Kuna usalama pale ulikotoka? Sijazoea kukuona hivyo
Ndio mama, ni kwema.
na kufahamu. Sura yako inaonyesha haupo sawa kabisa. Macho yangu huwezi ukayadanganya.
Ni kweli mama. Mimi hata sitaki kukuficha hivi. Mimi sipo sawa.
Una tatizo gani? Mmegombana na mwenzako? Basi ni nini? Niambie, wewe ni binti yangu.
Mwanao
Kafanya nini? Kafanya nini niambie?
nasema
Kuna nini? Mbona unanitisha?
Mpembe amempa ujauzito mwanafunzi.
Kampa ujauzito mwanafunzi?
Lakini mama, mimi sijakwambia ili mradi uchukie.
Omari ana matatizo gani? Kwa nini unamaanisha nisichukie?
Mama, mimi nachohitaji hapa tumsaidie tu. Kwa sababu tatizo sio la kwake, yeye hajakosea.
Sangita, haujawa muwazi kwangu. Mumeo ampe ujauzito mwanafunzi, halafu wewe useme unataka kumsaidia. Inaingia akilini kwa upande wangu? Una moyo gani wewe? Au unataka kuudanganya moyo wako? Unauchoma moyo wako mwenyewe?
Hamna mama.
Ila haya, hebu naomba unipe ukweli. Hicho unachoniambia yani akiingia akilini. Kuna ukweli mwingine zaidi ya huo unaoniambia?
Mimi sikudanganyi mama. Yule binti ndo mwenye makosa. Kwa sababu mimi kipindi ambacho sipo, yeye aliingia ndani mwangu na kumshawishi mume wangu. Mama, hata mume wangu naye pia ana hisia.
Mume wako ana hisia ya kutembea na wanafunzi, na wewe unalikubali hilo. Ukisema ana hisia, atatembea na mtu yoyote tofauti na mwanafunzi, utalifikisha kama unavyolifikisha. Natamani kucheka ila kwa maumivu. Mwanangu ana hisia. Binti aliingia ndani akamshawishi. Omi ni mtoto mdogo.
Hamna.
Huyo binti ni wa wapi?
Mtoto wa mwenye nyumba wetu.
Ah! Dunia imeharibika.
Mimi mama, nikiwa nyumbani, yule binti aliweza kunifuata mwenyewe na akaweza kuniambia kwamba na ujauzito wa mume wangu.
Sangita, una akili?
Lakini mama, mimi siwezi kukubali. Siwezi kukubali kabisa mume wangu maisha yake yakaharibika.
Sangita, acha kunidanganya.
Lazima nitapambana.
Sangita, acha kunidanganya.
Na mbaya zaidi, mume wangu anataka waende wakatoe ujauzito.
Hivi Omari ana matatizo gani? Katembea na mwanafunzi, anachukua mamlaka kwenda kuitoa tena na hiyo mimba. Hivi anasahau kuwa yeye ni nani? Anasahau kuwa na familia. Na yeye alikiri mbele yako kwamba anahusika nayo matukio.
Omari kila nikimuuliza, yeye anakataa tu mama. Lakini mimi najua kabisa mume wangu amefanya, najua kabisa amefanya, ni yeye ndo anahusika na ile tukio.
Mama, hata kama ananidanganya.
Unakubali vipi binti aje kueleza, anakuja ndani kwako anakueleza habari za mumeo na unamwamini? Huyo binti ni binadamu wa kawaida au ni shetani kabisa? Omari hajakiri, ila anayekufuata nyuma ni huyo binti. Mimi napata mashaka. Huenda kwa huyo binti katumwa. Sio kawaida.
Hamna mama. Mama, huu ni ukweli. Ni ukweli mama.
Najua unamtetea, nafurahi sana, najivunia kuwa na mwanamke kama wewe. Mwenga wangu, nakupenda sana, lakini haya matukio ukiyaendekeza kuwa unachukulia kirahisi kama hivyo. Katembea na mume wako. Anakufuata kuja kukupa siri hizo. Mume wako anasema kwamba mume wako anataka kwenda kuitoa mimba. Hivi haujui kwamba hapo kuna kitu kingine kinaendelea?
Saidie mama, mimi sitaki mume wangu aende jela mimi.
Bora hata ulivyolia. Hapo ndo nimeona kwamba ni mwanamke ambaye una maumivu na mume wako kuliko ulivyokuwa unajifanya kwamba haumii, kumbe moyoni unaungua moto. Nashindwa hata nifanye nini. Lakini huyu kijana yuko kwenye hatari kubwa sana. Tusipoangalia, Omari atakwenda jela. Kampa mimba mwanafunzi, kampeleka kutoa ujauzito. Yaani elimu yake sijui tusemeje yani sijui hata nisemeje. Yaani anajua kwamba yeye ni askari. Kampa mimba mwanafunzi, anaenda kutoa mimba. Huyu anayapenda maisha yake kweli? Au amechoka kuishi hapa uraiani vizuri? Pole. Huu ni uchungu tu. Na pia nimefurahi ulivyolia. Nilivyokuwa nakuona usingelia. Ulikuwa unaumia sana. Pole binti yangu. Nimekuelewa. Futa machozi. Nitaongea na Omari.
Mama. Karibu.
Asante shogangu. Vipi huko ulikoenda?
Nikwenda niko zuri jamani. Yaani kwanza unajua muda mrefu nilikuwa sijaenda nyumbani. Kwa hiyo nimefika nikakuta familia ipo yote, amani tele.
Maka nimeshangaa umeenda putaputa, umerudi putaputa, sijaelewa.
Weacha tu. Kwenda nimeenda kweli mputaputa. Kurudi. Nilichokikuta hapa kinasikitisha.
Yapi tena?
Ni mazito. Ndoa yangu, mume wangu, alichonifanyia mimi, ninashindwa hata kusemaje.
Umemfumania?
Bora hata ningemfumania, ningejua kwamba tunamalizana pale pale, maisha mengine yanaendelea.
Ila
Lakini sasa hivi ni zaidi ya fumanizi.
Hebu niweke wazi, kipi kilichoendelea?
Yaani mume wangu kampatia ujauzito mwanafunzi.
Mwanafunzi.
Yaani mtoto mwenyewe hata sio wa mbali. Mtoto wa mwenye nyumba wangu.
Oh my God.
Yaani vitu vinasikitisha.
Yaani ikazunguka hapa hapa?
Na tendo hilo limefanyikia kwangu, chumbani kwangu, kitandani kwangu.
Una uhakika gani?
Nimechoka. Yaani unajua kuchoka.
Hivi mwanaume wako si askari?
Kwani shoga yangu, askari hana hisia?
Ana hisia lakini haoni kama amejifunga mwenyewe.
Lakini sio makosa yake. Yule binti ni, yaani yule binti ni kawaida yake. Wewe jiulize, binti anaingia mpaka ndani mwangu, anamshawishi mume wangu. Na maana ni tabia zake.
Kazoea.
Ni mzoefu ndio, utasema hapo ni mwenyeji kwamba ndo anajifunza. Yaani yule pale kama ni shule, ni chuo kikuu. Lakini sasa yote 9 10. Mume wangu amwambia yule binti yule ujauzito atoe. Afu eti binti ananifuata. Yaani atembee na mume wangu. Apate ujauzito wa mume wangu. Alafu anifuate mimi eti nimsaidie ujauzito usiende kutolewa. Hivyo si ni majaribu?
Naona ukubali kabisa kumsikiliza anaongea.
Yaani kama alikuwa ametumwa kwa mume wangu mimi, sehemu yake kaingia pengine.
Kwa umechukua uamuzi gani?
Uamuzi niliochukua hapa nilienda kumwambia mama. Yaani mama yake.
Mama yake, mama mke wako.
Kwa mama tumeshauriana pale, tukasema atafanyia kazi. Lakini sasa tena likaja lingine. Binti nyumbani kwao haonekani siku ya tatu. Mamake anakuja naye hapa tena anahitaji msaada. Lakini mume wangu amepita pita, ameanyanya, nikashindwa kuelewa mume wangu ana nini. Namuuliza, anasema husiki kabisa kupotea kwa hiyo binti.
Kwa hata sielewi binti kaamua kutoroka, kaelekea wapi, au labda alikuwa na mwanaume mwingine ameamua kumsingizia ujauzito mume wangu.
Labda binti kaogopa pale nyumbani atafukuzwa, ameamua kujitoa mwenyewe. Huwezi jua pia na hilo lipo. Linawezekana.
Ila inawezekana.
Lakini cha kuambia rafiki yangu, yule ni mume wako na umesema hajafanya kosa yeye. Kwa hiyo inabidi uwe naye karibu. Usimtelekeze kwa sababu amekusaliti. Kuwa naye karibu, mpe faraja. Litaisha.
Sawa rafiki yangu, mimi nashukuru kwa ushauri wako. Na mimi najua kabisa siku zote kwako sikosagi ushauri.
Asante.
Ingawa ninaombea.
Upi tena? Wewe ni ushie umbea.
Yaani nimekaa ndani mwangu, lakini umbea nilivyosafiri nikarudi nikakutana nao.
Upi tena?
Wa shoga yako.
Yule?
Shoga yako wewe Melissa atakuwa nani mwingine kama sio yeye?
Nipe.
Kachika. Unadhani vina muda? Havina muda. Mimi nawaambiaga siku zote jamani, tulieni hata kwenye ndoa, mkae mtulie. Nakumbuka kipindi kile unamwambia, "Oh, sukari ya warembo, sukari ya warembo," anafanya sijui nini nini.
Melissa kachika.
Kachika. Sasa hivi anakaa ndani, maana yule jirani yake yule bwana kutwa kumsema, yani akitoka tu hivi nje analo, akizunguka huku analo, anakaa nje kutafuta nini?
Yamemkuta. Mbona hata mimi niko single. Oh, maneno yamemshika hapa.
Kama yake. Na unapiga umbea tu, hata maji ya kunywa haunywi. Shoga yangu.
Hata mimi nashangaa sijapo amleta maji.
Kaona tunashinda mpaka jioni. Tushinde mpaka jioni. Mimi mume wangu sasa hivi anazurura, yaani nyumbani akai.
Kwani ameenda kazini?
Ni kazini leo, labda kuzurura huko. Siku hizi amekuwa si traffic, yani ashindi ndani. Nyumba anaiona kama vile inampa joto. Yaani mimi simuelewi.
Okay, leo nitakuwepo kuwepo kwa kwako, maana nimekumisi.
Na unapiga umbea shoga yangu, upaliwi.
Yaani hapa hivi ndo nimefika kwenye umbea.
Ah, Mr. Krish. Karibu sana. Mr. Kenny. Mambo vipi?
Freshi.
Uko poa?
Poa.
Karibuni.
Asante.
Unajua nikiwa nyumbani mimi huwa napenda sana kusoma novel. Mbali na burudani ambayo naipata, napata elimu pia.
Afande Omari Mpimbi.
Ndio.
Toka lini ukaanza kusoma vitabu?
Ah, ni sehemu tu ya kupotezea muda ndugu yangu.
Safi sana, hamna shida. Mimi tumefika, tumegonga pale, tuko na ufungui. Tuko na ngoja tuingie, tunajua.
Ndio.
Ya. Niko na Afande Kenny hapa.
Sawa sawa.
Hebu kwanza niambie ile issue yako inaendaje? Kwa sababu hata uliponiambia nimeona hii kesi ni kubwa sana. Nikaona nimshirikishe Afande Kenny hapa ili tujue hili swala tunalimalizaje.
Nafikiri unayajua maisha yangu A to Z. Unajua matatizo yangu fika na kushirikisha kwenye mambo yangu, unaenda kumshirikisha na mtu mwingine.
Afande Omari Mpimbi, kumbuka kwamba mwaka jana wewe pamoja na Afande Kenny hapa kuna kesi mlikuwa nayo ya Mr. Lucas. Ile kesi mliweza kuendesha vizuri na mwisho wa siku ilisha kabisa bila tatizo. Sasa inakuwaje kwa kitu kidogo kama hiki afu sisi tushindwe? Kuna idea kanili hapa?
Afande Mpimbi,
Ndio Mr. Kenny.
ni kweli upo sahihi, naweza kuwa sio rafiki yako bora, lakini kwa wakati usiozani ndipo unaweza kumtambua rafiki. Siku zote mtu usiomtegemea ndiye anaweza kuleta msaada kwa wakati. Ni kweli kuna idea nimempa Afande Krish. Yule binti jinsi ninavyofahamu au jinsi ninavyoelewa, hawezi kushindwa kuwa na kijana kule nje. Basi sasa tunachukua kesi, tunamwangalia kijana ambao yupo karibu naye, tunambandikiza kesi.
Mr. Kenny.
Ndio Afande Mpimbi.
Hebu naomba unisikilize kwa makini. Yaani uchukue kesi yangu mimi umbambikize kijana mwingine ambaye hahusiki. Litawezekanaje hili?
Kumbuka hii kesi ni nzito. Umemgusa Mama Samia kwenye mboni la jicho.
Unabidi kutumia akili hii kesi tuimalize.
Kumbuka ndugu yangu, cheo changu ofisini ni kikubwa sana. Yaani sasa hivi ofisini hapakaliki, nyumbani ndo kabisa mke wangu hanielewi.
Mimi sikiza nikwambie kitu kimoja. Ukisema kwamba hiki kitu hakiwezekani, itakuwa ni kama umesoma bure kabisa. Hivi hujakaa kutafakari kwamba ni mambo mangapi ambayo tunakutana nayo tunayasave. Sasa tushindwe kutumia akili yetu kwenye swala dogo kama hili. Stuka.
Ndugu yangu, yaani hapa mnavyoongea hivi, mtoto mwenyewe sijui ni siku ya tatu sijui ya nne sasa hivi. Kazimia, haongei.
Kazimia. Kazimia kiaje? Kumbuka kwamba tunakutana na kesi kubwa na waga tunazisefu kabisa bila tatizo. Sasa tushindwe kutumia akili yetu kwenye swala dogo kama hili. Nisikilize. Hakuna sababu za kujipa stress sana, kuwaza sana. Cha msingi sisi tunakuacha, tunaondoka, tunaenda ofisini. Mambo mengine tutawasiliana kwenye simu.
Krishi, nashukuru kwa mawazo yenu. Na hii inaonyesha ni kwamba kiasi gani mmeguswa na hili tatizo. Lakini pia inaonyesha dhahiri ni kiasi gani nyinyi mko karibu na mimi. Nitajitahidi kuyafanyia kazi. Na naamini katika hili huenda tunaweza tukafanikiwa.
So huenda tutafanikiwa.
Okay.
Mimi nadhani afande tuelekee kituoni. Mimi nadhani nitakutafuta kwa muda wangu afu tuone tunafanya.
Nashukuruni. Karibuni tena.
Okay, sawa, hamna shida.
Tena nimefurahi sana wanangu kufika kwa muda muafaka. Yaani leo nimeamka, yani akili yangu haiko vizuri, yani kila ninachokishika siko sawa. Nimewaita watoto wangu mje mnisaidie kuhusu hili tatizo.
Mama, si ni wewe ambaye tulikaa na wewe chini tukakushauri sisi kama watoto wako, na tulikuonya kabisa ili mama, achana nalo, hili ni tatizo na hiki kitu sio kitu kizuri. Lakini wewe mama yetu haukutaka kutuelewa sisi kama wanao. Sio uliona ushauri ambao tunakushauri sisi wanao, hatuwezi tukakushauri wewe kama mama yetu. Sasa hebu ona yaliyokukuta. Unafanya nini sasa hivi? Na unatuita eti tuje tukusaidie. Tunakusaidia nini hapa kwa sababu sasa hivi umesha yaharibu mama.
Melissa, na ni muda mrefu tunamwambia mama achana na hii kazi, hataki kusikia.
Yeah.
Mama, mbona hutaki kusikia leo imekuwa hivi? Tunafanyaje? Au umetuita tufanyeje?
Sasa mmekuja kunisaidia tatizo au mnaanza kulaumu? Hii itakuwa solution ya kunisaidia mawazo yangu mimi. Nimewaita watoto wangu kama watoto wangu, mnisaidie, tunafanyaje? Sasa nyinyi mnaanza kunilaumu tena.
Mama, unarahisisha kwa kazi hii. Mama, hivi hujue kwamba yule alikuwa ni mwanafunzi? Hauelewi kwamba yule ni mtoto wa jirani? Mbali na hivyo, mamangu, si ni mwanamke kabisa na unazaa na umezaa. Haukusikia hata ujue.
Basi imetosha.
Mama,
Ina maana mmekuja kunigombeza au tumekuja tusovu hili tatizo, tunafanya nini? Toka baba yenu alivyokufa na hii kazi kabla hata sijawazaa nyinyi nimeshaizoea kama kazi yangu mimi, na inawasomesha, inawalisha, na inatufanya yini tuishi. Sasa mkianza kunilaumu watoto wangu jamani, mtanisaidiaje sasa?
Mama, kumbuka hii ni hatari.
Mnaanza tena kuanza kuniletea mawazo mengine ambayo tofauti. Nimesema nimewaita mje mnisaidie hili tatizo, tunafanya nini? Amnielewi ina maana?
Basi mama, sikiliza basi. Mimi lazima ni na amsaidie mama.
Kirahisi
Nina Melissa, nisikilize. Lazima nimsaidie mama. Unataka ingie kwenye matatizo?
aingie kwenye matatizo, ameshaingia. Aingie mara ngapi?
Kama nikutokea imeshatokea. Mama nisikilize.
Mimi kuna rafiki yangu mmoja hivi. Naweza nikamfuata akaja tukasaidizana ili tatizo tunaisevuje.
Sawa sawa.
Niamini na kusaidia.
Mwanangu, nakupenda sana.
Ndio.
Yaani wewe ndio kijana ninayekutegemea.
Ndio.
Wewe ndio mboni yangu wewe.
Ndio.
Naomba unisaidie mwanangu. Nisaidie.
Mama usijali.
Yaani kakaangu, hicho kichwa chako kina nini? Kina maji humo ndani eti? Yaani eti una simple, simple. Hivi mnajua hapa duniani hakuna siri?
Melissa, kumbuka mama anaenda kwenye matatizo.
Anaenda kwenye matatizo mara ngapi? Wakati tayari ana matatizo. Halafu ndo
Mimi na uwezo wa kusave hilo tatizo, mama akakaa huru. Melissa, nisikilize nikwambie. Na hii siri nakwambia, hiyo ni ya watu hawa watatu. Mimi, wewe, mama.
mnitoemo mimi.
Na kama hauwezi mimi namsaidia mama. Mama, Melissa, kama hauwezi niache nitafanya hiyo kazi. Mama, acha niende nimfuate rafiki yangu.
Asante mwanangu. Haina shida mwanangu, nakutegemea sana.
Kuwa na amani.
Asante mwanangu, nakupenda.
Okay.
Mama yangu, kwa hili ngoja tu nikwambie. Sitokuwa pamoja na wewe. Yaani fanya, mfanye na kijana wako, lakini msinihusishe mimi. Nimekunyoshea kidole mama yangu, lakini sio kwa nia mbaya. Sikuwahi, ila leo acha tu nikwambie.
Ni sawa mwanangu, nakubali ni tatizo, nimekosea, lakini ni kazi yangu ambayo unaoijua niliyokufanya wewe mpaka usome na ufikie kiasi hiki. Kama utaniacha, naomba uniache, lakini ujue kabisa mimi ni mama yako na siku zote sikio halizidi kichwa. Kumbuke mimi ni mama yako. Mwangu miezi nyamaza.
Najua mama, najua. Uwezo ukaninyamazisha kwa hili. Mama, wewe ni mzazi, nimeshakwambia. Yaani furaha ambayo upo nayo wewe kwa sasa hivi kuniona mimi niko hai, ndo furaha ambayo alikuwa anaitegemea jirani yule mwanamke mwenzio, na yeye amuone mwanaye angalau aweze kumsaidia kwa baadaye. Lakini wewe mamangu ulivyo katili, umekuwa katili kiasi kwamba yani unaogopesha. Kwa hili mamangu, uwe pamoja tu na kijana wako, lakini kwa mimi naomba unitoe, na sitokubali kuwa na wewe. Nihusishe kwenye vitu vingine. Ulikuwa wapi kutuambia sisi tukusaidie kipindi ukiwa na shida ya hela? Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Yaani unichukie, ufanye nini ukasirike, lakini lazima nikwambie ukweli. Mama umekosea. Mama umekuwa katili. Naomba uniache. Unitoe kabisa, niambie kwenye shida zingine na nitaenda.
Basi nenda. Nimechoka na hizo ngonjera zako, naomba uondoke.
Na nitaenda, ila ngoja tu nikwambie hivi.
Sawa? Lakini ujue kabisa, nikwambie tu kabisa na wewe siku zote sikio halizidi kichwa. Naomba uondoke. Nimechoka na hizo ngonjera zako, ondoka.
Okay.
Hutaki kunisaidia, acha.
Mama naondoka hapa, ni kwako naondoka.
Nenda.
Ila sikia tu nikwambie kitu kimoja. Kwa ukatili na unyama ulionao, ni lazima mtalipia kwa hili na mwanao. Shirikianeni tu, lakini lazima mtalipia na mtajutia ukatili ulionao na unyama ulionao. Shetani mwenyewe anakushangaa. Yaani najuta hata kwa nini nilizaliwa na wewe. Na ninaomba usinitafute.
Nenda mwana kwenda. Hili litoto si nililizaa juma ngapi? Na mwaka gani? Litoto lisilokuwa na msaada, litoto gani sasa hili? Si ni bora tu hata ningetoa mimba kama ninavyowatoa wengine. Ukatili, ukatili. Ni pesa, mtoto wa jirani. Jirani sawa, pesa na jirani ni kitu gani? Na mimi ndio maisha yangu. Unafikiri ningekuwa katika maisha haya? Mtoto mwenyewe sijui vipi.
Mke wangu, ina maana unaweza kuniambia kwamba umesahau wajibu wako huku ndani? Siku hizi sipati zile treatment kabisa kama mimi mmeo. Muda wote umekaa na simu unachezea chezea simu tu.
Kwani kuna kitu ambacho umeniagiza nikakataa kukuletea? Au una njaa kwamba nimeshindwa kukuivishia chakula?
Sasa hivi.
Ndo majibu yako hayo.
Salama mama, karibu.
Asante mama, habari za hapa?
Nzuri mama, karibu.
Asante.
Karibu sana za huko nyumbani.
Salama.
Hawajambo wanao?
Ah, hawajambo.
Karibu sana mama.
Asante.
Ndiyo mama.
Baba, mimi nimekuja. Baba, mimi nina tatizo. Binti yangu ana siku 3 hajaonekana. Kibaya zaidi baba, binti yangu ni mjamzito. Nimeshatafuta kwa ndugu zangu wote, binti yangu simuoni.
Baba, nimekuja hapa kwako unisaidie. Kwa sababu wewe ni askari. Nisaidie baba kwa hili. Maana nimeshazunguka kwa ndugu wote, hayupo.
Mama, mimi kama serikali tunakemea vikali vitendo vibaya kama hivi. Na kwa kuwa umeshafika hapa, nitahakikisha aliyefanya kitendo kama hichi anachukuliwa hatua.
Na pia baba, nikimbaini aliyemfanyia binti yangu kitendo hichi, tutabadilishana majengo.
Mama, toa wasiwasi kuhusu hilo. Nitajaribu kuongea na huyo mtoto aliyepotea.
Yaani mama, mume wangu itakuwa tu hajakuelewa. Unajua umemfikishia taarifa ngumu mpaka anachanganyikiwa. Lakini mama, labda tu Angel kwa sababu umesema ni mjamzito, labda kuna sehemu ameamua tu kwenda kukaa kwa muda anaogopa utamchapa.
Ndio mke wangu.
Mwanangu, siku tatu baba, lazima niwe na wasiwasi.
Hizi taarifa ni za ghafla sana.
Yule ni binti yangu, ana siku tatu hajaonekana baba. Watoto wanauma. Baba, mimi naenda.
Ah, mama, hili niachie mimi. Hili limeshafika kwangu. Mkono wa serikali ni mrefu mama.
Asante baba, naomba unisaidie kwa hilo. Sangita mama.
Kuwa na amani mama.
Sangita mwanangu, naomba unisamehe kwa usumbufu.
Aya mama, usijali, karibu tena.
Aya mama.
Mke wangu, maji ya kunywa. Mke wangu, maji ya baridi hapo.
Maji ya kunywa ya baridi au nikakuletea kabisa ya moto uunguze loko?
Huyo mama kweli anachokisema ni cha kweli.
Unaniuliza mimi? Hivi mume wangu, uliokuwa unaongea hapa kwa huyu mama, ulikuwa unajisikia au ulikuwa unaongea tu kufurahisha mdomo? Yaani kwanza umeanyanya, umekuwa mpita. Wewe unasema umuulize huyo binti unajua alipo?
Lakini mke wangu, kumbuka mimi nina cheo changu ni kikubwa sana serikalini. Nina haki ya kumsaidia huyu mama.
Mimi sijakataa usimsaidie. Ila naomba nikuulize. Hayo maneno uliyoyapia kwa huyu mama, unataka kuniambia utajifunga wewe mwenyewe?
Hayakuhusu.
Haya nihusu.
Funga bakuli lako wewe mwanamke.
Yaani nikwambie, huo mkono ulionisontea mimi uishie hapo hapo. Ungejaribu kunipiga ndio ungeona leo. Siku zote nakuangalia.
We Toby, nishakueleza nini?
Ah,
Sishakukataza kuja hapa nyumbani wewe. Mbona king'ang'anizi wewe?
Misoji, kwanza naomba nitangulize samahani maana nimekuja bila taarifa.
Samahani ya nini?
Unajua kila nikifika hapa ni yale yale ya siku zote, sina maana hiyo. Naweza kuwa leo nimekuja nina mambo mengine kabisa tofauti na haya yaliyonileta.
Mambo gani hayo? Unajiongelesha nini kwanza? Eh? Hivi unataka kuniambia una nini sasa kingine kipya cha kunieleza mimi?
Misoji, unaweza kuniambia kwamba unajua mpaka sasa hivi Angela yuko wapi? Kaa kwanza kwa kutulia na uvute pumzi. Najua kitu ambacho nitakueleza kinaweza kikashtua moyo wako.
Usinitishe bwana, wewe ongea kilichokuleta hapa.
Eti unaweza kufahamu mpaka sasa hivi Angela yuko wapi?
Angela mdogo wangu.
Yeah, mdogo wako huyo.
Ina maana unafahamu mdogo wangu alipo?
Ndio maana nakwambia usiishi maisha ya kukalili kwamba kila siku tutakuwa tunazungumza yale yale.
Samahani kwanza Toby. Maana nimekufikiria sivyo kabisa. Hebu nieleze mdogo wangu yuko wapi Toby? Maka tumeshahangaika sana kumtafuta.
Sana.
Angela yupo kwa Bikalunde. Jirani yenu huyo hapo, na unajua na unafahamu kabisa kazi ya Bikalunde, unaifahamu vizuri.
Huyu mdogo wangu anafanya nini kwa Bikalunde? Eh? Au kasha
Angela alienda kwa Bikalunde pale kutolewa ujauzito. Na hapa tunavyozungumza saa hizi naweza kusema
Tobi.
kwamba
Kwamba nini Tobi? Eh? Mdogo wangu ni mzima?
ameshapoteza maisha.
Tobi, mdogo wangu hawezi kupoteza maisha.
Na kitu kingine, naomba utulie.
Hawezi kabisa.
Sikweli. Kwa hiyo mimi naomba niondoke.
Tobi, twende basi tukamfuate mdogo wangu.
Kwa saizi sintokuwa na muda wa
Nisindikize nikamfuate mdogo wangu Tobi.
nisoje. Kwa saizi sintokuwa na muda wa kuendelea kuzungumza.
Tobi, nakuomba. Nakuomba Tobi, nakuomba.
Sasa hivi muda ume.